Hali ya sasa hivi inaanza kututisha kwa sababu ina snow kwa kasi sana, na ikiwa ina snow dereva anatakiwa awe makini na gari inatakiwa iwe na breki nzuri, imeandaliwa vizuri. Unajua ile kabla hujaenda safari ya mbali unatakiwa uchekiwe gari, ichekiwe kila kitu, breki na nini na nini. Sasa sisi hatukujiandaa na masuala ya snow, tulijiandaa na masuala ya experience na kudrive masafa marefu, hapo tulibadilisha breki na kila kitu, lakini hatukujiandaa kwamba tutapita barabara ambazo zitakuwa active snow, yani ina snow. Umeona hizi chembelewe zinapiga kwenye dirisha hapo mbele, kioo cha mbele, hiyo ni snow, na utaona huku pembeni ni msitu na snow. Hapa network haisomi, ni Marekani lakini network haisomi. Huku ni snow, ukistaki huku utajijua mwenyewe kwa sababu hamna msaada, hauwezi kupiga simu, network hamna, na pia kuna baridi kali sana kama utavyoona hapo ndugu yangu. Umeona hii snow hivyo pile hapo, kimo cha mtoto kabisa, kimo cha mtu kuanzia chini ya barabara mpaka hapo, yani ni kimo cha mtu. Hiyo snow ni kubwa sana na kali. Kwa hiyo Mungu ajalie tupite hii sehemu ya Oregon ambayo ina snow, tufike sehemu ambayo tunaenda kufika salama. Hatutaki kuganda katika hii snow, kusema kweli ni hatari. Kuna watu kibao waliganda hapa katika sehemu za snow, sehemu tofauti tofauti, state tofauti tofauti, mwisho wake walipoteza maisha au walikutwa katika hali sio nzuri kwa sababu ya baridi, na ukistaki na gari hauna msaada, huna uwezo kupiga simu, huwezi kufanya chochote, unaganda hapa, itokezee nusura ya Mungu upate mtu aje kukusaidia akutoe. Kwa hiyo tunaombea gari ipite salama na sisi tupase salama, kwa sababu gari ikipita salama na sisi tutapasa salama. Lakini utaona hii snow. Hii ni Oregon guys, tunaendelea kuonyesha, tunaendelea, tuna continue na video yetu part 2, tunaonyesha maeneo ya Oregon. Kuna snow kali sana sana sana. Hapa ndani ya gari tumewasha heater, ndio maana kidogo tunahisi afueni, lakini tukizima heater hapa, tukazima heater ile ya kuongeza joto ndani ya gari, humu tunaweza tukajikuta. Angalia hii snow. Huu ni mlima wa snow. Huu ni mlima wa snow ise. Inatisha ise. Hii snow ni nzuri uione kwenye video tu, lakini usiwe karibu kwa snow. Inatisha. Kwa sasa ukiwa inanyesha alafu unaendesha, inatisha sana. We are a little scared to be honest. Ise, inatisha sana. Hii snow ni kubwa na inanyesha sasa hivi. Mungu ajalie tumalize hii kipande hichi chote salama. Yes, snow. Niendo Marekani ndugu yangu, hii ni Washington na hii tunaenda kipindi cha spring, lakini bado snow inapiga. I mean hii sio Washington, hii ni Oregon, I'm sorry. Hii ni Oregon, sio Washington. Hii ni Oregon. Wabongo ambao mnakuja Marekani, kama hii tu ni Oregon ambayo ina snow kama hivi, umeona hii? Na mimi hapa natetemeka kwa baridi, japo uzuri tumewasha heater ndani ya gari kidogo inatusaidia kwa sababu huhisi baridi sana, hata sijavaa gloves. Umeona? Ni kwa sababu kuna heater ndani ya gari. Lakini kuishi katika state kama hizi, sijui wewe mbongo kabisa umetoka Dar es Salaam na joto, alafu unakuja unaishi state kama hii. Sijui hao wabongo kama wanaishi Oregon, sijui wanaishi au mtu anaishi New York. New York nasikia nayo kuna snow kali kama hivi. Sijui wabongo wanaishi New York wanaishije sasa. Labda kama hamna snow kama hizi, lakini hii Oregon inatisha. Angalia hadi miti imeganda yani. Yaani hii snow inakugandisha ukiwa nje hapo kwa dakika 5 tu. Unaweza ukajikuta unapoteza maisha hivi hivi taratibu. Hii snow ni kali sana. Angalia kwanza inanyesha. Angalia hii miti imejaa snow. Sijui mbongo unakuja kukaa Oregon, na kushauri ndugu yangu, hata kama Oregon umeambiwa sijui maisha marahisi, sijui umeambiwa sijui state gani, sijui maisha marahisi, tafuta state ambayo inaendana na hali yako. Maana yake ukikaa state kama hizi utashindwa kwenda kazini kwa vizuri, kwa amani, utashindwa kulala kwa amani, utashindwa kutafuta pesa yako kwa amani. Mwisho wa siku utaichukia Marekani. Kaa state kama sisi tulizokimbilia California, ni expensive California of course, Lakini ni state ambayo ukikaa kijiji ndani ndani California ndani ndani, usikae California San Francisco, usikae California LA, itakutesa. Kaa California ndani ndani, usikae California sijui inaitwa San Jose hapo wenyewe wanaita sehemu ambayo Silicon Valley, itakutesa. Kaa California ndani ndani huku utaishi maisha mazuri, utapambana, utaona vizuri tu kwenda kutafuta hela, utatoka asubuhi, utatoka jioni, utatoka mchana, utapiga kazi ya tofauti. Lakini ukikaa state kama hiyo Oregon, ndugu yangu, ni nzuri kutembea kama mimi ninavyokuja kutembea hivi, tuna drive, tunatembea, tuna enjoy, lakini sio nzuri kuishi. Waachie wazungu wenyewe. Hizi state ni waachie wazungu wenyewe au Wamarekani ambao wamezaliwa huku, haijalishi kama Wamarekani mweusi au Marekani mzungu, Wamarekani ambao washaishi miaka na miaka nenda virongo. Lakini sisi wabongo tunatoka kwenye au wa Nairobi huku mnatoka Kenya, tumezoea joto. Hii state haituhusu. Hizi tunatembea na tunawaachia wazungu wenyewe basi. Ehe, angalia hii snow ese. Hii ni Oregon guys, na mwendelezo wa video yetu nataka niwachukue Mungu akipenda mpaka tufike Washington. Mta enjoy safari yangu, endelea ku stay tuned. Kama huja subscribe, subscribe katika channel yangu, like video, tuendelee kuenjoy, kuendelee kuona Marekani ukiwa katika hiyo screen yako tu bila kutravel. Haina haja ya kutravel. Unaona kama kwenye screen yako una enjoy maisha, unaiona Marekani bila kutravel. Pata chance ya kutravel siku, nawe travel uje kutembea, tembea ujifunze, uone mazingira ya dunia. Haya bwana, ndugu zangu, karibuni Marekani. So guys, hapa Oregon bwana, tupo gas station, lakini nimekuja kugundua kumbe sio Marekani yote kwamba hapa ukienda gas station unajipampia mwenyewe mafuta.
Yeah, if you like, I can hit your windshield really quick.
Kuna baadhi ya gas station wanakupampia kama jamaa hapo anatupampia mafuta.
Okay, please. Thank you. I really appreciate that a lot.
Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kuweka wenyewe mafuta, so wanakuja hapo wanakupampia, kwa sababu hiyo inaongeza ajira kwa mtu. Lakini California wao wanaitoa hiyo, alafu wewe mwenyewe unajihudumia mwenyewe. Kwa hiyo utaona California ni state ambayo kuna mtu mwingine yani sijui, siwezi kuelezea, lakini state zingine wanajali hizi kazi, kwa hiyo wanajaribu hata AI, hata miundombinu imeendeleaje, zile kazi za watu waendelee kupewa watu wafanye wapate hela. Lakini state kama California wamezitoa hizo. Ukienda kama hivi kwenye gas station unajihudumia mwenyewe mafuta, unajitilia mafuta, unaweka tu kadi yako, unaandika namba unataka kutia mafuta, utajipampia. Lakini hapa kuna jamaa huyu hapa anatusafishia hadi kioo, kwa sababu we are in a different state right now. We are in Oregon. Utaona milima, ni milima tu hapa Oregon. Kwa ndio hivyo. Tunakaribia kwenda tunapoenda, tunaingia Portland, Oregon, alafu tukitoka hapo tutaingia Washington. Lakini kwanza tukapumzike Portland.
A little bit more than 7 gallons. Does that seem right to you?
Yeah, thank you.
Alright, tumejaza mafuta full tank. Hiyo ni mara ya tatu. Na sasa hivi tumetumia dola 29.17.
Receipt, right?
Umekumbuka asubuhi tumetoka California tulitumia dola 31 ya mafuta, tukaja tukatumia dola 33 ya mafuta.
Oh yeah, no receipt. Thank you. You too. Bye.
Sasa hivi tumetumia dola 29.17. Kwa hiyo utaona kiasi gani safari toto utajumlisha mwenyewe hapo, jumla tumepata ngapi, dola shingapi ya kutumia mafuta, na tunaendelea kudrive na tumepita kona kona nyingi kwa sababu hatukwenda straight. Your card.
My phone? Where's my phone?
Tumetumia kona kona nyingi kufika hapa, tujaenda straight away kwa sababu tumetaka kuona mazingira, kuona barabara za ndani. Kwa hiyo hata hivyo mafuta pia yamechangia kulika kwa kiasi kikubwa, na tunapojaza tunajaza full tank, umeona, kwa sababu safari tunaendelea hapa na tunahakikisha tuwe katika mazingira salama ya mafuta.
Turn right, then take the I-5 North ramp.
Tutaki mafuta yakatike, upo in the middle of nowhere, kwa sababu japo ni Marekani lakini still kuna miji ambayo ni midogo, unakuta nyumba moja mbili, field, milima, hamna gas station.
Take the I-5 North ramp, then merge onto I-5 North.
Ipo ndo hivyo. Kwa hiyo unajaza mafuta ujiweke katika mazingira salama. Tunaendelea na safari yetu ndugu yangu, hatujafika, msafiri katili. Hatujafika tunapoenda, lakini tupo katika state ya Oregon ambao tumekusudia kufika hii state ya Oregon kwa leo. Tulale hapa, tupumzike hapa, pengine kesho asubuhi tuendelee na safari kwenda Seattle ambao ni Washington State. Kwa hiyo wacha tuendelee mpaka tutapofika hoteli au moteli tutapolala, alafu tutakujumlishia na pesa ambayo tumekaa motel tumetumia kiasi gani. Kwa hiyo utajumlisha toto ya mafuta Kama utakula hapo tujajumlisha kula, lakini kama utakula tumekuonyesha tu pesa ya mafuta, na kama tutakaa motel au hoteli tutakuonyesha tunakaa hoteli gani na tunalipia shilingi ngapi, alafu utaona experience na cost shilingi ngapi Marekani ya kufanya tour ndogo hapa Marekani. Hii ndio Oregon. Oregon kidogo tofauti na California. California ni mji ambao umechangamka sana wa kila maina ya ushetani ya ubedhuli, lakini Oregon ni kama Marekani ambayo ile Marekani ya zamani fulani hivi, Marekani ya utaona ni milima, hali ya hewa ni hivyo. Labda tunapoenda ni Portland. Portland tumeambiwa ni mji mkubwa, naambiwa hapa ni mji mkubwa ambao unaweza kana ukaonekana kama San Jose au San Francisco. Kwa hiyo acha niende nikauone, lakini hii ndo Oregon. Umeona wakazi wa Oregon hawana mambo mengi bwana. Welcome to Oregon. Guys, hii hapa ndo Oregon. Tumefika Oregon, tumepaki, tumeingia hii kama motel fulani tupumzike. Alafu tukitoka hapa twende zetu mpaka Seattle. Seattle. Utaona kwa tumetulia hapa. Oh, kuna baridi kweli kweli. Kuna baridi napiga. Hii tumeingia hapa motel Best Western. Best Western New Oregon. Hizo ofisi zao. Kuna baridi hapa Oregon. Ni kwa watu ambao wanaliweza baridi. Kama uliweza baridi ndugu yangu, huwezi. Kwa hiyo motel ni hii hapa. Inakuwa kama vyumba hivi kwa ajili tu ya kulala siku moja. Kama mnakaa siku mbili mtajua wenyewe, lakini sisi tumeintend kukaa siku moja usiku moja mpaka asubuhi tuondoke. Tuendelee na safari yetu. Final destination ni Seattle, Washington. Zimetulia, zimetulia. Inabidi tupate funguo hapo niwaonyeshe na ndani. Guys, tumeingia hapa room namba 104. Ukiangalia ndio room tuliopata na tumepata kwa dola 144. Dola 144 utaangalia chumba kama hivyo. Ni chumba fulani kina heater pale. Hii ni heater jamani, hii sio AC kwa sababu kuna baridi. Hiyo Tanzania ni AC, hiyo sio AC. Hiyo ni heater. Kwa hiyo kuna sehemu hapo ya kukaa, viti viwili. Kuna sehemu ya kuweka vitu vyako pale, alarm, kuna saa na taa za karibu na kitanda za kuzima. Kuna kitanda kikubwa, kuna TV, unakuta kuna meza kama unataka kufanya kazi hapa. Ni kiti unaweza kukaa hapo. Umeona? Kukaa hapo, meza yako hiyo hapo, kuna TV, kuna wifi, kwa hiyo una huduma kama hiyo. Unataka kuweka vitu vyako kwenye hii ni nini? Microwave. Okay, this is microwave. I thought it's like safe. Unajua zile safe zile unaweza kuweka labda kama una kitu cha thamani sana unaweza kuweka, kumbe sio. Hiyo ni microwave. Kama una chakula unapasha. Na huyo ni mimi. Alafu huku kuna kuweka nguo zako, una nguo unazitundika hapo. Alafu kuna choo ambayo ni bathroom. Tuwashe taa. Utaona hiyo ni bathroom. Hiyo ni bathroom. Utaona hapo hiyo ni bathroom. Sehemu ya kupigia mswaki nini. Ipo nyama kusema kweli, kwa dola 144 ipo vizuri, wamejitahidi. Ipo vizuri sana sana kwa kulala ndani ya usiku mmoja. Ni ipo vizuri japo ni expensive kama nakwambia. Sasa utaona hapo, utajumlisha total ya kitu ya gharama tulizotumia mpaka hapa ajili ya safari, utaiona tumetumia kiasi gani. Kwa hiyo Marekani ni expensive. Umeona, Marekani ni expensive ndugu yangu. Lakini ndio hivyo, tunafanya kazi kwa nguvu, tunajituma. Kwa sababu gani? Tunataka tuishi maisha angalau comfortable. Inawezekana tuishi kama matajiri, lakini tuishi maisha ambayo tutaridhika, tufanye tupitie experience ambazo tutafanya sema da, Kuna pesa yangu nimeitumia kihalali. Kwa hiyo that's it. Alafu hapa nje unaipata view nzuri kabisa ya nje. Utaona kuna view nzuri ya nje. Umeona? Kuna view nzuri kabisa ya nje. Alafu ndani kuna joto. Guys, ipo usiku hapa, subiri kutembeze Oregon. Hii ni kama kiwanja cha mazoezi cha mpira. Vijana wa Oregon wanapiga tizi ya mpira. Na kiwanja kikubwa ndani humu, sijajua ni kiwanja kigani. Kuna kiwanja kingine kikubwa hapo ndani, sijajua ni kiwanja cha nini, sijui kama ni mpira nao au ni nini. Lakini nilichokuja kugundua bwana, Marekani, mimi nilivyokaa California, nimefikia California nikajikalisha California miezi yote hii, nikajua Marekani hawapendi mpira. Umeona, lakini kumbe nimekuja kugundua bwana, Marekani inategemea upo state gani bwana. Kama hapa Oregon wanapiga mpira haswa, nimeona vijana kule wanapiga mpira, natembea tembea, lakini nikasema kwanza madhara nimefika hapa kwanza nitembee tembee usiku niangalie hii state na niangalie hii sehemu nilipofikia. Hapa nilipofikia wanahitaji hapa. Hapa nimefikia wanaita Eugene, Oregon, Eugene, Oregon. Utaona Oregon bwana ni state ambayo sikwambie kweli, mimi nisikudanganyi. Oregon ni state ambayo imezungukwa sana na mabarafu na misitu na miti mirefu na milima. Ila kuna sehemu kadhaa ambazo zimekuwa zivo developed kama hizi, zimekuwa zimechangamka kama za miji hivi. Zipo, lakini sehemu kubwa sisi tulipoendesha ni misitu na milima na mabarafu, mabarafu haswa. Yani barafu linaweza likakufunika, yani barafu ni snow, kuna snow kweli kweli. Hicho ndio nilichokiona hapa Oregon. Japo nimefika usiku hapa Eugene, Oregon, na bado tutaendelea asubuhi tukiamka, maana tumekaa pale, tumefikia motel. Tukitoka pale asubuhi tuta drive mpaka Portland, Oregon, ambapo Portland tena tutatoka pale ku drive Portland mpaka tunapoenda hapo final destination yetu tutakuwa kama masaa 3, ambao ni Seattle, inakuwa ni state nyingine tena Washington. Tutatoka state hii ya Oregon tutaenda Washington. Lakini so far so good. Oregon nimekuja kujifunza kitu kingine. Oregon wamejaa watoto wa kizungu, wamejaa wazungu kuliko race nyingine, kuliko wakute sana kama California wamejaa Mexico, umeona, wamejaa Mexico, wamejaa wa Asia, wamejaa Wahindi wote tumechanganyika mchanganyiko mwingi mwingi pale California. Lakini huku bwana naona ngozi nyeupe tu kama unavyoona mbele yangu, na nimeona nyingi sana. Umeona nyingi sana, watu wengi hapa ni weupe weupe, mpaka mimi mwenyewe natembea hapa usema ndio usiku, nasema waga jona mwenyewe peke yangu ndo rangi peke tofauti, wabakia wote hao walionizunguka ni wazungu tu waliozunguka hapa. Lakini state fulani nzuri, umeona, na kibendera chao kile pale Oregon, America. State moja imetulia nzuri. Huu ni uwanja, sijajua ni uwanja gani, lakini nataka nitafute jina uwanja gani huu mbele yangu hapo. Uwanja mkubwa, lakini sijajua jina lake. Lakini karibuni Oregon, karibuni Marekani. It's so beautiful. Tatizo ni cold. Hawa ndugu yangu, kama wewe mbongo mwenzangu umezoea kuishi Dar es Salaam au umetoka Kenya, umezoea hali ya hewa ya joto joto, huko inaweza kukushinda, ni baridi sana. Sibidi nirudi tu nilipo rent. Tulipo rent tena, I'm sorry. Tulipofikia motel. Maana hii baridi inanikong'ota haswa haswa. Subiri ni zangu motel tu nikapumzika. Hata hivyo ni usiku na afu natembea kwa miguu. It's not a very, very good option. Always Marekani unatakiwa ubonyeze hivi vitu. Hey, hapa hamna. Okay, let me just cross. Marekani wanaheshimu watu wanavuka kwa miguu. Hicho ndio kitu tunachokipenda. Kwa hiyo haina shida hata kama nikicross bila kuwa na kuona sijui kuna red light au kuna mataa, naweza nikacross tu. Hamna mtu ambaye atakugonga. Umeona? Kwa hiyo guys, tembeeni bwana, tujifunze mambo mengi, lakini kama wewe hujaweza kutembea, kaa ndani ya channel yangu hapo, tulia. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, tuongeze familia, Tuongeze familia, tuongeze ujuzi, tuongeze kufahamu dunia. Akitravel mmoja anatuonyesha watu wote bwana. Mimi nimetravel Naonyesha familia nzima, Mshana the Blacksmith, wote mlo subscribe, wote mnafaidika kwa kusubscribe tu kwa channel yangu, mnafaidika kwa kuona miji tofauti tofauti. Na nishaweka goal yangu ni kwamba ni kutembea siku moja, ni kutembea karibu state zote za Marekani. Umeona? Kwa sababu Marekani ukifika afu ukafikia state moja inakuwa sio fair. Lazima utembee ndio ujue Marekani. Lakini ukikaa state moja, kama mimi nimekaa California kwa muda mrefu, unakuja Oregon unakuja kukuta, nilidhani nilipokaa California watu wacheze mpira. Unakuja Oregon unashangaa watu wanacheza mpira. Kwa hiyo unajifunza kwamba Marekani sio ni sehemu moja. Marekani sio New York, Marekani sio tu peke yake ufike California. Marekani zunguka. Ni nchi kubwa sana, kubwa sana. Imagine tumedrive kutoka California mpaka hapa karibu masaa 9 mpaka hapa Oregon. Umeona? Mpaka hapa Oregon masaa 9. Lakini Oregon ni kama kwambia state ya barafu hii, snow inapiga. Hapa nyewe nataka nikimbilie tu motel nikalale. Tukutane asubuhi niendelee kuwaonyesha, tuendelee na safari. Wow. But it's so beautiful. So beautiful, so beautiful. Lakini kama wewe unapenda ngozi nyeupe haswa haswa, Oregon utakuta wamejaa kibao wazungu. Yaani kuliko hata California. California yenyewe wazungu inategemea sehemu na sehemu. California wamejaa sana wahamiaji. Wenzangu na mimi ambao tunakuja Marekani kutafuta pesa, ndo tumejaa California. Ngozi nyeusi, tumejaa wa Mexico pale, wamejaa wa China, wa Asia, wa nini, wote tumejaa California pale. Kwa sababu ni sehemu yenye hela. California ni sehemu ya pesa, sehemu ya kuhustle. Kama California kama New York. California kama New York, kama Chicago ni sehemu ambayo ya kukimbizana na kutafuta pesa. Lakini state zingine hizo wazungu wengine wamejituliza huko ambao kwenye baridi hamna purukushani nyingi, ila mji fulani hivi mswafi. Na hapa sheria ya Oregon, huu mji unaona msafi ni kwa sababu pia wameweka sheria ngumu sana. Ukitupa takataka hapa, ukikamatwa umetupa takataka, na wazungu bana snitch. Unaweza ukatupa takataka ukasema hapa hamna askari anioni. Raia huyo huyo anaweza akakukamatisha kwa askari, kapiga fine. Na fine hapa Oregon tofauti na California.
I was gonna say there's.
California ukitupa takataka wanaita littering. Ukitupa takataka fine yake ni dola 1,000. Hiyo sasa kama milioni 2 za Kitanzania. Utaona, imagine. Sasa hapo Oregon ukitupa takataka wameifanya mara 6 yake, ni sign ni dola 6,000. Hawataki mchezo, lakini uangalia huu mji umekuwa msafi. Msafi kuliko hata California. Kusema kweli mimi nimefika California, California is like a home for me. Lakini nasifia Oregon, wale wamejitahidi, ni mji msafi. Angalia hizi barabara zilivyonyooka kwanza, safi kabisa. Umeona? Huku takataka hapa. California kuna ni mji msafi, lakini kuna muda mwingine unakuta takataka. Hapa wanaheshimu bwana. Umeona? Hapa wanaheshimu. Wow, said. Hapa kuna baridi kali kusema kweli. Yaani hapa nimekimbilia ndani nikajificha na baridi ese, baridi kali na nigonga. Na hapa tumefika, tumerent hapo. Tumerent dola, kurent. Kwa nini nakimbilia kusema kurent wakati tunalala usiku mmoja alafu tunaondoka? Motel tumejifungia hapo motel kwa dola 144. Motel fulani nzuri tu. Kama vyaonyesha motel fulani ya kinyama tu. Haina mambo mengi lakini nzuri. Okay, hapo sasa ndo natakiwa nibonyeze hapa ili mradi nivuke.
Wait to cross Franklin Boulevard at Agate. Wait.
Alright, I'll be waiting. Okay guys, na pale kama mabasi, sehemu ya mabasi unaweza ukasubiri basi pale, ukapanda basi lako. Ina maana mabasi ya huku tofauti na daladala za Bongo. Daladala zinapita muda wote. Hapa mabasi ya huku unabidi usubiri. Umeona? Ndio maana mimi kuna muda mwingine nikiwaambia Marekani ni muhimu kwa na gari, ni muhimu kwa na gari kweli kweli. Kwa sababu sometimes kama hivyo kusubiri basi unasubiri kweli kweli, tofauti na Bongo mabasi yanapita ya Ubungo, ya Kariakoo, sijui ya nani, lakini hapa basi unasubiri. Umeona? Bora uwe na gari yako tu uweze kuendesha udrive, na hicho ndio watu wengi wanakuwa wanafanya hivyo. Umeona wale watu wanasubiri basi pale. Kwa hiyo guys, sisi tupo hapa tunalala hapa. Hii Best Western, nalala hapa motel hii, mimi nipite kwa hapa. Hii motel, umeona hii motel? Hapa ndo tumekuja kuchukua chumba cha kulala. Alright guys. Rudi zangu ndani. Pigwa na baridi sana. Hapo unaweka pesa, coins yote, afu unachukua chochote unachokitaka. Unatoka. Hapo ndo tunakuja tumelala. Kwa guys, usiku mwema. Shatembeza. Tunatembeza sana, usiku mwema. Tukutane asubuhi guys, nimechoka. Okay, morning guys. Kumbe asubuhi bwana, jana usiku sikuliona kuna friji hapa wametuwekea. Sasa hivi kumekucha asubuhi. Tunataka tukapate breakfast, tumetake shower. Ndani ya shower hawakupi miswaki wala hakupi dawa za meno wala hakupi sabuni. Kwa hiyo tulibring wenyewe miswaki yetu na dawa za meno. Kitanda kipo rough kidogo kwa sababu tumelala, na hata ukiona hapa kila kitu kipo rough, zigzag, umeona nguo zigzag, kila kitu. Alafu hapo kuna hii ya kutengeneza coffee, if you wanna coffee, if you wanna tea. Umeona unaweza kutengeneza maji ya moto. Wamekuwekea vitu vyote hapa vya chai na tea, kwa ajili ya kunywa chai kwa wale watu ambao wanapenda coffee, kwa sababu ni baridi sana hapa Oregon. Kwa hiyo ndio maana wamefanya hivyo, lakini it was a wonderful night. Tumeenjoy hapo usiku. Room fulani safi sana. Pale kuna hii clock ambayo ni unaweza ukategesha alarm unataka uamke saa ngapi. Kuna unaweza ukachaji hapo juu, kuna port za kuchaji, kuna port huku pembeni. Tofauti poti zetu na Tanzania hizi. Hizi na Tanzania, lakini tushazoea kwa sababu tuna poti za Kimarekani. Marekani wanatumia poti za aina hiyo. Yaani utaziona hizi poti tofauti na za Kitanzania. Umeona au hizi hapo, utaona tofauti na Tanzania. Lakini ndio hivyo, na sasa hivi nataka tuende. Na hapo kuna light nzuri, kuna madirisha mazuri, ceiling board nzuri. Hatujatumia TV, we never watch that TV, but yeah, I guess they have, maybe have stuff. Lakini utaona hapo, hayo ndo mazingira. Na sasa hivi tunatoka tukapate breakfast. All right, let's open. Wow, it's morning. Wow. Wow. Oregon, I'm outside. Okay. Utaona pale washaanza kuserve chai, breakfast. So beautiful around here. Ready? All right, let's go. This way or that way? Okay. Okay, this nice kwa ajili ya watu wao wafanyakazi hapo ndio wameweka hizo. Lakini tunaenda kule. Hizi ni ofisi zao. Jana sikuingia ofisini.
Show them.
Yeah, I showed them last night. That thing there.
Make ice.
Yeah, you make ice, you get the sodas, snacks. That's the office. Ukitaka kuja kujiandikisha kunini humo ndani unaingia pale mlangoni. Alafu barabara ipo karibu kabisa na barabara. Kabisa na barabara. Lakini kitu nilichokuambia tangu jana usiku hapa wazungu wapo wengi sana kuliko rangi nyingine.
Look at that school in the daytime.
Wow, so beautiful. Alafu humu ndo tunaenda kupata breakfast. Kuna trash can kila sehemu utaona. Okay, unahitaji hapo key unaingia.
Required for admittance.
Wow, we can go over there first, right? Hapo kuna vyoo. This is a bathroom, I think. Alafu huku kuna swimming pool, guys. Slippery when wet. Inateleza kukuwa kuna maji kumeroa. Umeona? Wow. Actually, you have a full experience of a trip. Wazungu mimi nawapenda hivyo. They give you the full experience of your trip.
Let's feel the water.
To feel maji ni ya moto ya baridi. Wow, ya vuguvugu, sio hata baridi. Unajua Portland ni baridi sana, lakini wamefanya maji ya vuguvugu.
It opens at 9.
At 9?
Yeah, if you wanted to go in.
Where you saw it? What did you saw it? When, I mean, what says it's open at 9? What did it say?
Oh, on our little cart.
Oh, on our little card? Okay. Inafunguliwa saa 3 asubuhi ambayo 9. 9 inafunguliwa sababu amesema yeye ameona katika ile kadi tuliopewa, lakini utaona nobody's swimming right now because it's very early. Lakini saa 3 asubuhi wanafungua, utaenjoy hapa. Pengine kuna wageni wengine wanakuja, utaenjoy. Wow, it's wonderful trip, man. Emergency phone located. Oh, we can go through that way.
Yeah, these are all the towels.
Okay, those are the towels. Ukitoka kupiga mbizi, kuogelea, kuswim, unaweza kuona towels zao, kuna viti. You have full experience. And this, wow, there is a gym actually here. Look at this. Kwa hiyo umeona guys, trip yetu is worth it. Kuenjoy maisha jamani ni kuenjoy. Fanya kazi, usubiri mpaka uwe kama bilionea Bill Gates ndio uje kuenjoy. Just enjoy your small money you have, you earn.
You can get water, towels.
Wow. So you see, you can get water, towels. You wanna hold the camera, please? All right. Kwa hiyo utaona hapo kuna sehemu ya kunywa maji ya baridi. I think those both are cold, right? Maybe one hot, maybe one cold, I don't know.
Yeah.
And kuna vikombe, kuna towel hapa za kujisafisha, kuna trash. Ehe, hii hapa trash. Alafu kuna towels only. Oregon, this is our flag, or our symbol, or like symbol.
A symbol. Oh, because it's a famous team, the Oregon Ducks.
Oh. Okay, this is our symbol. Kuna heater pale juu, kuna hizi mashine za kufanya mazoezi. You can do this anytime you want because sometimes watu wengine they come here, they have to do exercise every day, so they make sure you just continue with your schedule. Kwa hiyo kama una ratiba yako ni kufanya mazoezi asubuhi, wanafanya uendelee kufanya mazoezi asubuhi hata kama ukiwa mbali na nyumbani kwako, unaendelea kuja gym, ni bure, haulipii, it's free. Swimming is free, gym is free. You don't pay for this.
Because a lot of people travel for business, therefore they still want to do the stuff they do at home.
Oh yeah, that's exactly I was telling you.
Yeah.
People wana travel kwa biashara na bado wanataka kufanya vile vitu ambavyo every day they do it.
Yeah.
So you don't pay for this, it's free. It's already in your accommodation.
Included in your price.
Ulipolipa jana usiku, kuna mattress hizi hapa, unalaza chini, unafanya yoga. For those who like yoga. Okay. And this lifting heavy stuff and all right, this is America jamani. Na kabla tujatoka hapa gym, umeona hiyo? Wanambia earphone available at the desk. Kama umekuja hapo umesahau earphone zako nyumbani na unataka kusikiza mziki, unataka kusikiza chochote unachotaka kusikiliza na hutaki kuwa disturb watu, in case umesahau earphone zako nyumbani unaweza kusikiliza. Lakini hapa pia kuna hiyo anakuambia usiondoke. Guys, my phone imeenda ilizimika na sina chaji, lakini tumepata vyakula hapa breakfast, na utaona what I have had, what I have, what she have. Nataka nichukue tu video haraka. Pata maziwa, juisi ya orange. This is the food. We have everything right here. So unaweza ukachukua maziwa mule ndani, everything right here. Ukachukua breads, kuna pork, lakini mimi sili pork. Kuna hivi nini? Lakini vyakula vya Kimarekani ndio hivyo shida yake. Kuna haya mayai ambayo ya ku kama ya ku I don't know, sijui inahitaji. Alafu kuna hizo potatoes, kuna hizo breads. Ni breakfast moja ya kawaida tu, lakini nzuri. Kuna hapa juice, kuna everything you can have. Alafu hapo kuna wale pancake inajitengeneza. Kwa hiyo unachofanya unabonyeza pale, alafu inajitengeneza pancake. Pancake ni kama chapati fulani hivi, inakuwa inajitengeneza wenyewe na mashine. Kwa hiyo that's our breakfast area. Na hii ndio sehemu ya breakfast. Kuna TV pale, kuna sehemu kama hivyo watu wanachukua breakfast, kuna sehemu za kupumzika, za kula, alafu kuna view nzuri ya kuangalia nje, barabara kule. Kwa hiyo hiyo nataka nionyeshe, japo kamera yangu haina chaji, lakini nimepata kuwaonyesha, nashukuru. Alafu tuendelee na safari. Welcome our breakfast. What's about us? Their drink, I mean their milk. Is this good? Let me try.
Yeah, I tried a little bit.
Yeah, it's really good. Tasty. All right, welcome breakfast. Bye bye.
Make sure you charge it.
All right, we're checking out. Tushamaliza hapo kwa Irini. Ilikuwa best experience, best western. Yeah, ilikuwa enjoy. Na sasa hivi ni muda wa kuondoka. That is Oregon. Kwa hiyo huu ndo Oregon, inaitwa Eugene. Wow, that's so beautiful. Look at that. All right, hiyo ni Eugene. You
This is also part of the school, all this.
Oh, really? Wow. That's skywalking, right?
Yeah, for the school.
Yeah, Guys, Oregon. Subiri watembeze hapa muone Oregon jinsi inavyokuwa. Ni baridi. Ona, baridi ila imetulia, ipo vizuri. Kuna baridi kinoma, lakini ipo vizuri. Tumeenjoy. Kusema kweli experience ya kutravel inachosha kuendesha, lakini unaenjoy. Kusema kweli barabara za Marekani, hata majimbo ya katikati ambayo from the middle of nowhere, bado still unakuwa unaenjoy kwa sababu barabara zipo vizuri, zipo sawa. Unafika sehemu pia unalipia, tumelipia dola karibu 144 kukaa pale, lakini unapata breakfast, unapata alivyoonyesha swimming, unapata all experience, exercising, umeona.
In 1,000 feet, keep right to continue on Mill Street.
Kwa hiyo unapata full experience, una enjoy ile pesa yako, na ni muhimu sometimes kuenjoy pesa yako kwa sababu pesa yenyewe tunazitafuta kwa shida sana, kwa nguvu sana. Kwa hiyo ukiipata bwana, usisubiri mpaka uzeeke ndio uje kusema da, natamani ningetumia pesa yangu wakati na nguvu. Tumia pesa yako wakati ukiwa sasa hivi, ukiwa na pesa yako, usisubiri. Mimi kila siku nawaambia vijana, unajituma sana, alafu unakuwa una pesa yako yote unaigawa labda kwa ndugu, rafiki na nini, lakini unajisahau mwenyewe. Hicho ni kitu hatari sana, kwa sababu unakuwa uenjoy, unakuwa unafanya kazi kwa ajili ya watu wengine, au kama una familia unafanya kazi kwa ajili ya watoto wako na mke wako. Ni kitu kizuri, lakini sometimes you have to remember yourself. Yani wewe mwenyewe, hata kama ni baba au kama nani, wewe mwenyewe binafsi jikumbuke, vaa vizuri, kula vizuri, tembea sehemu ambayo unataka kutembea, enjoy maisha yako. Tunaishi mara moja, na usichukulie advantage kwa kusema kuishi mara moja ukasema labda ufanye vitu vya kijinga, kunywa, kuvuta. Sizungumzii kuishi mara moja basi ukafanya vitu vya kijinga. Unaishi mara moja, lakini enjoy maisha yako. Umeona, kila kitu ambacho legally kufanya, fanya. Umeona, kutembea legally, tembea, kula vyakula vizuri legally, kula. Umeona, kuja kujifunza, kwenda kutembea, kujifunza sehemu tofauti tofauti, tembea, jifunze culture tofauti tofauti. Umeona, enjoy pesa yako na usisubiri mpaka uwe kama Mo Dewji au kama Dangote ndio uanze kusema da, sasa hivi sasa na pesa kutembea.
Keep right to continue on Mill Street.
Itakuwa too late. Na sometimes you don't know if you're gonna make it. You don't know kama utakuja kuwa na pesa kama Dangote. Na pia hujui maisha yako una uhai wa miaka mingapi. Kwa hiyo tumia tu muda wako ambao ulikuwa nao, Mungu akujalia, enjoy tu maisha yako. Sababu mimi nimefika hapa nimefanya kazi kama kwenda kurudi, kwenda kurudi every day. Marekani ndugu yangu ni sehemu ambayo unafanya kazi sana. Usiwaone wazungu wanakuja Afrika kuenjoy ukazani wazungu wana pesa.
In 800 feet, take the Coker Road exit on the left toward I-105 I-5.
Ila wazungu wanajua thamani ya kile kidogo ambacho wamekisevu wakienjoy, kwa sababu pesa wanaipata kwa shida sana huku. Unalipwa kwa masaa of course, lakini hayo masaa wanakutumia vizuri. Hasa hasa kazi zetu hizi ambazo unskilled labor, ambazo hujaenda shule.
Take the Coker Road exit on the left.
Hizi kazi ambazo hujaenda shule ndugu yangu wanakutumia vizuri sana. Kwa hiyo ukimwona mzungu anakuja Afrika, maana yake ana credit card hapo, ana saving account, kasha save kwa muda labda miaka kadhaa, ndio anakuja Afrika ku relax na kupunguza stress. Umeona? Lakini wengine ambao hawawezi kuja Afrika wanatembea tu humu ndani ya state, wengine hawatembei kabisa. Lakini hiyo ni sad life. Very very lonely and sad life. Kutotembea. Tembea. Umeona? Tembea upunguze stress, kwa sababu mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nimetembea japo kutoka tu, wow, that's so beautiful bridge. Kutoka California mpaka hapa. Nimejifunza vitu vingi kutokana na Marekani, ndani ya Marekani nimejifunza kwamba Marekani sio California peke yake.
In a quarter mile, slide right onto the I-105 East ramp toward I-5 Springfield.
Marekani kuna state nyingi sana. Japo tunazijua kama kuna state nyingi, lakini sometimes tunasahau kutembea. Tunajua Marekani ni sehemu ambayo tumefikia. Kama umefikia New York, kama umefikia Chicago, kama umefikia Florida, kama umefikia wherever, Georgia, basi unaiona Marekani kama ni ile state uliofikia. Kumbe Marekani ni kubwa sana. Lakini ukitembea ndio unaanza kujifunza kumbe kuna upande wa wengine wanaishi vingine, kuna upande wengine wanaishi vingine, gharama vingine.
Slide right onto the I-105 East ramp.
Jana nimeonyesha hata rules za gas station. Gas station California unajimiminia mwenyewe mafuta kwenye kituo cha mafuta.
In a quarter mile, merge onto I-105 East.
Lakini hapa Oregon kuna mtu anafanya kazi kama Tanzania vile tunakuwa tunafanya kazi Bongo. Anakuwa Anakutilia mafuta kwenye gari yako. Kwa hiyo utaona utofauti. Marekani sio ile tunasema ah, bwana Marekani bwana hamna watu wanaofanya kazi gas station. Uongo. Nimekuja kujifunza kumbe inategemea na state rules, umeona, na taxes. Kama unaishi sehemu fulani kuna tax kubwa, zingine tax ndogo. Umeona? Kwa hiyo tembea, jifunze. Ni vizuri sana kutembea ndugu zangu. Lakini utaona Oregon, kama kwambia Oregon ni state fulani imekaa kama ya kiupweke fulani, kwa sababu saa zote inanyesha mvua all the time, almost all the time in Oregon it's raining. Umeona, inakuwa inanyesha, plus sometime wanapata snow. Hapa ni sehemu za mjini mjini ndio naona kidogo snow sioni, lakini tulipotoka. Alright guys, umeona kitu nilichogundua? Tunaingia, kabla sijaongea hicho kitu, tunaingia downtown. Huu mji unaitwa Salem, ni capital city ya Salem, capital city ya Oregon. Tunaingia hapa exit, tumetoka freeway kule, ile freeway kule, tume exit hapa. Hizi ndo barabara za Marekani zina exit. Umeona, ukienda ukiona unataka utoke freeway kama ni main vein, umeona, mshipa mkuu wa barabara. Alafu ukisema bwana, mimi nimechoka kuendesha freeway, nataka niingie barabara za ndani au naingia mtaa wangu ninapoishi, ndio na exit. Kwa hiyo tume exit hapa, tunaelekea wanasema ni inaitwa Salem. City ya Salem. Hii city ya Salem ni wanasema ni capital city ya Oregon. Sasa nataka tuende angalau tukatoe tongo tongo tuone hiyo capital city ya Oregon ipoje, ni nzuri ipoje, tutaipa credit on scale of 1 to 10, tutaipa credit inafananaje na tulipotoka California. Lakini kitu kingine nilichogundua hapa Oregon ni kwa sababu kuna watu weupe wengi sana kuliko hata wa Mexico, kuliko ngozi nyingine. Na sasa nawazungumzia wa Mexico ambao wamejaa sana California. Hata majina mengi ya California nikiwaambia, ah bwana nipo San Jose, ah nipo sijui San Miguel au nipo mtaa gani sijui, yani majina mengi ni ya Kimexico pale California. Lakini ukiangalia hapa majina mengi ni ya Kizungu au lugha ya ki whatever, Latini whatever, lakini hata majina haya Eugene, yani utajua ni majina ya mitaa ya Kizungu, ya majina ya whatever, lakini ya Kieurope fulani hivi. Utaona mitaa mingi majina yake, sijui kuonyesha. Albany. Umeona? Lakini kule utaona ni San Jose, sijui San Francisco, San Miguel, Los whatever like Los Angeles, umeona?
Los Angeles.
All these are Mexican names, umeona? Utaziona nyingi sana, lakini huku utaona ni majina sana ya Kiingereza. Umeona mitaa yao mingi ya Kiingereza na barabara zao kubwa kama hivyo, utaona kuna huku za kwenda kurudi na huku za kwenda huku. Wacha tuingie huko Salem tuangalie kweli Salem upoje. Umeona Salem ipoje? Ndio raha ya kutembea bwana, unaona vitu tofauti tofauti bwana. Salem, Salem, Salem. Ah, kidogo na shida kutamka. Alright, tupo hapa tusubiri kidogo. Umeona sehemu kubwa ya Oregon ni hivi. Niwaonyeshe huko. Hiyo Oregon ndo nilichogundua hapa. Oregon bwana, kuna miuwanja mikubwa sana. Yaani unakuta kinyumba kawaida bonge moja la uwanja. Kinyumba kawaida bonge moja la field. Hapa sijui nionyeshe. Sijui ni kwa sababu wana watu wachache wanaoishi hapa. Pengine kwa sababu wale majemedari wa kutafuta pesa wapo sana California, wapo sana hiyo miji mingine, Texas huko wapo. Lakini huku unaona Oregon wamegaa wenyewe wazungu wenyewe wenye nchi zao, miongoni mwa watu wenye nchi zao, maana wazungu sio peke yao, kuna Red Indians wale Native America, kuna African America na kuna wazungu, lakini wazungu ndio wamejaa hapa Oregon. Pengine ndio maana wanakuwa na viwanja vikubwa, lakini havijajaa majengo ya watu, majengo ya watu, majengo ya biashara. Umeona Oregon ni mji mmoja upo kimya sana, yaani mvua tu zinanyesha na kinyumba space kubwa. Acha tuende tukaione hiyo Salem bwana. Kitu kingine bwana nilicho notice, nitawaambia vitu ambavyo na notice vitu ambavyo tofauti California na Oregon, kwamba cha kwanza pia ni mafuta. The price of gas here ni cheaper than the price of gas California. Kwa $1. California ni mafuta ni $5 na sometime.
Nice.
Lakini hapa Oregon, na hii hapa ndo mji wenyewe wa Salem, utauona hapa. Hii ni Salem. Kwa hiyo mafuta hapa bwana ni $3. Sijui kama tutapita karibu na mafuta. Hiyo ni drive through jamani, kama wale watu ambao hawajui kuona, hawajui drive through. Sijui niwaonyeshe kwanza kabla tujaendelea kuongea. Drive through ni hiyo hapo. Utaona pale watu wa McDonald's wanaenda wananunua vyakula na wanaona pale wanaendelea. Kwa wale ambao hawajui drive through. Unaona? Lakini kama nilivyokuambia, price ya mafuta hapa ni bei rahisi kuliko California. Hapa ni $3 na $3 labda 50, $3.40. Kwa hiyo ni maisha kidogo yanafanya nafuu kuliko California. California yetu bwana inatukong'ota sana kwenye masuala ya uchumi. Unaingiza pesa lakini unatumia pesa nyingi, na ndio maana watu wengi wana move out of California kwa sababu it's too expensive. Umeona, too expensive. Those who already make it, they live their life, and those middle class, they suffer. So ni ngumu sana kuishi California kama wewe ni middle class au mtu ambao unajitafuta kama sisi tunaingia Marekani immigrant, unapata shida. Umeona, lakini wale ambao washa make, they just live their life, they don't even notice like something changed. Umeona, wanaishi tu maisha yao. Lakini hapa kila kitu ni bei rahisi. Kingine, tax. State na state zinatofautiana. Kuna state ambazo wanakata tax ukinunua. Tax nazungumzia ni tax za vitu ambavyo umenunua product, labda umenunua maji au umenunua biskuti au umenunua cookies, whatever, umenunua chochote, umeenda kununua Starbucks, chochote. California ukinunua chochote kile utachonunua, unalipia ile pesa, kama inalipiwa ni $5, $10, $3, alafu unalipia pesa ya tax ya state tax. Kwa hiyo unalipia tax tena, inaweza kama umenunua kitu cha $5 unalipia $6 kwa sababu kuna tax sijui $1 au kuna tax unalipia sijui senti 50. Oh, kwa hiyo senti 50 imeenda hiyo ya maji imeongezeka hapo. Ukinunua vitu viwili vitatu tax inaongezeka. Kwa hiyo unakuta umejilipa pesa nyingi unalipa kwa tax, inaitwa state tax. Lakini hapa state tax hawana. Umeona? Kwa hiyo hiyo inasaidia, labda umenunua maji ni $2, basi utalipia $2 hiyo hiyo, hautaongezewa tax, sijui itakuwa $2.50, $2, sijui $3. Unalipia hiyo $2, $2. Kwa hiyo hamna ile state tax. Kwa hiyo ni faida. Na faida sasa kwa sisi watembezi wanaokuja kutembea hapa. Tunakuwa tuna kama mimi hapa nataka ninunue vitu vya kutosha ili mradi nikirudi nyumbani nirudi nyumbani na mzigo wangu wa kutosha. Maana California bwana, nikienda kununua hata nyanya, sijui mchele, nimeenda kununua beans, they just charge me with tax. So kwa hiyo nimeona bora ninunue hapa, kama nitapata muda wa kwenda grocery, ninunue vitu vyangu vya grocery nipeleke nyumbani bila kuongezwa masuala ya tax. Hicho ndio kitu kizuri cha Oregon. Umeona? Lakini kitu kingine, mimi sitoweza kuishi hapa. Japo ni cheaper, it's a cheaper state but it's so cold. Umeona? Kwa hiyo inategemea kama mtu unaweza, if you can keep up with cold, unaweza kudeal with cold, unaweza kaishi hapa. Kama huwezi kudeal na baridi, you can't survive here. Even it doesn't matter how much cheaper it is. Kwa hiyo itakuwa useless tu kwa wewe. Utateseka tu. Umeona? Alafu pia there is less homeless around here. You can notice here. Kwa nilipofika California there was too much people, they don't have place to stay. Yani mpaka unasema he, sasa hii ni state ambayo tajiri. It's the richest state, lakini unakuta watu wengi wapo nje, wapo barabarani, hawana sehemu za kwenda, hawana sehemu za kukaa, hawana sehemu za kulala, kwa sababu everything is too much, everything is too expensive. Kwa hiyo mwisho wa siku hata rent inakuwa kubwa, unakuwa wanaita evicted kwa sababu unashindwa labda kulipa mortgage, unashindwa kulipa rent unaposema unapoishi, na rent is too expensive. Pesa ambayo unalipwa you get paid less, umeona, at work. Mwisho wa siku unashindwa kulipa hivi vitu, unafukuzwa. Na Marekani it's not like Tanzania, unaweza ukamwambia your rent, your nini, mwenye nyumba yako bwana, I don't have money, can you just let me stay one month ahead? I mean, no, you can't do that here. Kwa hiyo wanakutoa. Lakini hapa kwa sababu ya maisha ni marahisi, pia inapunguza hata watu ambao wanalala nje, watu homeless inawapunguza, kwa sababu watu wanaweza ku afford angalau, yani sio 100%, lakini tofauti, huwezi ku compare. You can compare with California. It's a little bit less cheaper life here. Umeona? Kwa Hicho kitu ambacho ndio nilichokinotice kingine hapa. Kwa hiyo utaona hii ni Salem. Say Salem, right?
Salem.
Salem.
Yeah, Salem.
Umeona?
Mm.
Hata nyumba zao, umeona, sijui nionyeshe huku upande wa nyumba. You can see their house. Umeona?
These are actually businesses.
This is a business?
These are all businesses.
Oh God.
See, that's a lawyer.
Kumbe hizi, oh my God, hiyo nyumba ya wanasheria, madokta, insurance.
That's a doctor. Insurance.
Mi bwana nilijua hizi ni nyumba za watu. It's not a house bwana jamani.
Because this is downtown. Like, this is a downtown area, that's why.
Mi mawazo yangu yote I thought these are house, but yeah.
I mean, they were houses, but they converted them to a business.
Kwa hiyo hizi jamani mnazoziona huko pembeni, hizi ni business bwana. Tofauti na California, it's very different than California kabisa, kwa sababu California hizi zingekuwa ni nyumba. In California those are just house. Lakini hapa hizo ni biashara za watu. Kuna nyumba za wanasheria, the doctors, umeona nyumba za kwa hiyo ukiwa na doctor appointment, ukiwa unataka kukutana na lawyer, umeona ndio nyumba hizi. Unakutana nazo zote hizi. It's very nice street, city, I don't know what to call it. It's very, very beautiful. Umeona? It's different than California a little bit, lakini almost kind of like the same, but yeah, it's beautiful.
Do you like it more?
It's green. It's more greener over here.
Do you like it more than how California looks? Or what do you think?
I'll say yeah, because like it's greener here and it's nice.
Yeah.
Less pollution.
Yeah.
That's how I'll tell you. Less, I'll tell you, less too many people.
Mm-hmm.
There is too many people in California. At least here there is less people around. Umeona? Ndio kwambia. Wow. Guys, mmeiona, umeona Salem, Salem, Salem.
Salem.
Umeona? Salem.
Mm-hmm.
Hiyo ndo Salem jamani, na enjoy hapo muonekano wa Salem. Umeona? Tembeeni ndugu zangu, mjionee wenyewe. Jionee wenyewe. So nice. Alafu huku kama kawaida, it's raining almost every day. Almost every day. Kama wewe uwezi, kama if you love rain, this is the right place to stay. Kwa sababu itakuwa inanyesha almost every day. Umeona hata hizi barabara zipo wet. Hapa sasa hivi it doesn't rain but still roads utaona kuna maji pembeni, it's wet. Umeona? It's nice.
Continue straight on Street Northeast.
Wow. State Street. Majina utaona majina ni ya kizunguzungu yamejaa hapa.
Yeah, this is like a downtown.
Hiyo skywalking.
Stop.
Skywalk. Kwa hiyo kutoka jengo moja kwenda jengo lingine, you don't have to get rained on your, hauna haja ya kunyeshewa, unatembea hapo juu. Umeona, unatoka jengo moja kwenda jengo lingine. Unakuta labda huku labda ni unafanya kazi, huku ni maduka, labda ni shopping, wherever you go, unatoka huku unaenda huku. Kwa hiyo hiyo ndio ipo hivyo hapa nyuma pale, unatembea juu pale, hauna haja ya kunyeshewa. Umeona, hiyo ni idea nzuri sana ya nini. Angalia ile Ross yao. It's a very different Ross than the Ross I knew from California.
Mm-hmm.
It's like a shop. Umeona? Kwa hiyo unaingia hapo kama shop, the Ross yao. Ross ya California ni bonge moja la store, unaingia ni bonge moja la store. Lakini huko Ross ni kama kishop fulani hivi, kikona. It's like a corner shop.
Mm-hmm. Yeah, instead of it being inside of like a mall thing.
Here.
Yeah.
It's very different than the Ross I knew. I know.
Continue straight on Street.
Unaona? This is downtown, but still less homeless.
That's a church.
If you go any downtown in California, there is a lot of homeless. A lot. Like you'll see every people are like sleeping on the sidewalk, whatever. Utaona watu wamelala on the sidewalk ukienda downtown yoyote ya California. Lakini hapa downtown hii utaona hamna homeless. Mimi sijaona homeless kabisa hapa. Naona barabara zipo empty tu. Umeona? That's the different. Wow. That's so beautiful. Look at that. The design.
It looks like a government building.
Liberty. You see majina hayo, Liberty.
Oh, this is the police station.
Oh, this is a police station?
Yeah.
Oh, it's a very nice police station. Jamani, kituo cha polisi. Unatamani hadi uje kulala kituo cha polisi. Sema angalia kituo cha polisi jamani hichi.
Right there.
Jamani, hichi kituo cha polisi si unatamani you wanna be asleep in this police station, man. It's so beautiful. It's nice. Police station in Tanzania is horrible place. You don't wanna be in a police station.
There's homeless right there.
Oh, there is one homeless. Okay, tumemwona homeless mmoja upande wa huko. Siwezi tena kuturn camera kwa sababu tushageuza gari. Umeona kuna homeless mmoja, yani tumezunguka mji mzima huu downtown tumeona homeless mmoja. That's a police station, guys. Umeona? Hizo ni parking zao, hiyo tushaipita police station. Utaona police station is very nice buildings. Grocery outlet hiyo hapo. Umeona? It's nice. Wow. Umeona hizi downtown zinakuwa zinatofautiana. Downtown ya California au downtown za huku zipo tofauti kidogo. Umeona tofauti upo mkubwa tu. Kwa watu ambao wamekaa California, they can understand. If you ever live in California, you'll get me more. But yeah, I just try to explain to you how different it is. Umeona